Ibuka kidogo sasa, mnafahamu nawe pia ni diwani.
Ni diwani ya.
Ishu ya masuala ya udini na masuala ya ukabila, wakati tukizungumza kuhusiana na ishu ya machinga eneo la Mlandege, na baada ya jambo hili kuibuka, tulizungumza na mstahiki meya wa manispaa ya Iringa, naye pia tulimuuliza kuhusiana na hilo jambo, na akasema kwamba hata yeye amekuwa akilisikia, lakini ni jambo ambalo halipo ndani ya baraza.
Mm. Yeah. Eh. Mm.
Hata yeye anashangaa kwa nini mambo haya yamekuwa yakisemwa semwa. Jambo hili madam, pengine na wewe umewahi kulisikia na lipo katika mtindo wa aina gani?
Mm.
Karibu.
Yaani kwa kawaida, yaani unajua kuna vitu vingine sio issues.
Mm.
Unaona eh? Kwa kawaida kwenye siasa, yaani mazingira yanayotawala siasa waga ni udini, ukabila, uzawa.
Mm. Mhm.
Yaani whether you like or not, yaani hivi vitu huwa vipo.
Ndio.
Ukigombea ubunge tu watu wanaanza kuuliza huyu dini gani, kabila gani?
Kabila gani? Mm.
Unaona eh? Amezaliwa hapa, ni wa kwetu. Yaani ni kwa mfano leo hii aje achukue rais Mrwanda.
Mm.
Kwani si wewe unaona hata kwenye level ya rais utasikia huyo Mrundi, huyo Mganda, unaona eh?
Itakuwaje? Ndio.
Yaani wanaanza tu hivyo. Kwa hiyo hivi vitu waga vipo kwenye impact vipo. Cha msingi ni kwamba nyinyi kama viongozi, kwa mfano sisi tuseme kama viongozi wa halmashauri, labda mstahiki meya, mimi mbunge, si ndio?
Mm.
Ni swala la kuelewa kwamba hizi issues zipo. Wewe sasa usiwe sehemu ya kuzi-entertain, yaani usiwe sehemu ya kuzihakikisha kwamba zinafanya kazi, kwa sababu hata Mwalimu alipoingia alikutana nazo, Mwalimu Nyerere ndo hasa akaanzisha hapa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Mwalimu akaanzisha program za kufuta ukabila, uzawa na udini.
Mm.
Unajua alichokifanya? Kwanza kabisa kwenye suala la kufuta ukabila, alikuwa anachukua watoto wanaofaulu Makete anawapeleka kusoma Morogoro. Wa Morogoro anawaleta Njombe Sekondari.
Mhm.
Watosa Maganga anawapeleka Tabora, Tabora Girls. Unaona, ile ilikuwa ni kufuta ule mambo ya ukabila, udini na uzao, kuwachanganya watu wakae pamoja, wapendane.
Mm. Kuwachanganya watu. Mm.
Akatumia lugha ya Kiswahili kwamba sasa hamna kufanya Kinyakyusa ndo lugha ya taifa, mtaongea Kiswahili.
Mm. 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 Sawa sawa.
Hamna kufanya Kisukuma ndo lugha ya nini ya taifa. Mwalimu akaajiri kwenye mifumo ya ajira, sio tu walimu anayetoka Lindi anaajiriwa Lindi, wa Lindi anaenda Mwanza, wa Mwanza anaenda Lindi, Njombe, hivyo hivyo. Akatuchanganya. Nia na madhumuni ilikuwa ni kuunganisha Watanzania, lakini akataifisha shule zote za dini akazifanya za serikali, akatoa fursa sawa kwa watu wote kusoma kwenye zile shule.
Mm. Mm.
Kwa mfano, shule nyingi zilitaifishwa kutoka shule za Roman Catholic.
Mm.
Ukiangalia Inga Girls, Tosa Maganga, sijui Malangali, ile Njombe Sekondari ilikuwa ya Rutheli, zote akazichukua. Ile Kilakala ilikuwa shule ya Romani, unaona eh? Akazifanya zote za nchi, halafu akawapa watu wote fursa sawa za kusoma. Waislamu na Wakristo watachaguliwa, watasoma. Nia ilikuwa ni kufuta hizo concept za ukabila, udini na uzao ule, unaona eh?
Mm. Mm.
Au ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hiyo tukaanza kusoma kama Watanzania, na ile mbegu haikuendelea na imetulea mpaka leo.
Mm.
Ndio maana ni wamoja, ndio maana Mtanzania, mimi leo nikiondoka nikaenda nikaanguka Mwanza katikati ya Wasukuma nikapoteza fahamu, hata kama ni kijijini, watanitunza mpaka siku nikipata fahamu, hata kama ni miezi mitatu, wataniuliza unatokea wapi.
Mm. Mm.
Hata ukienda kwa Wamasai hivyo hivyo, unaona. Sasa kiongozi yoyote ukimuona anatumia ukabila, anatumia udini, sijui uzao, sijui anatumia hali yake ya fedha, yaani wewe ujue tu huyu ni mpumbavu, usipoteze naye muda.
Mm. Mm. Na labda lakini mpaka jambo hili linazungumzwa, mtazamo wako ni upi? Unaliona hilo kwamba ni kweli liko ndani ya baraza lenu la madiwani la manispaa?
Mimi ninavyoona pale kwenye baraza la madiwani, tukikaa tunajadili mambo, tunatumia kanuni na taratibu zilizopo kwenye baraza.
Mm. Sawa sawa.
Sasa haya mambo haya yanakuwaga huku chini kwenye underground ambako wewe huwezi kujua. Yaani watu wanaitana sasa kidini, wanapanga hoja yetu tukapambane kidini, hoja yetu tukapambane.
Mm. Mm. Labda inawezekana mambo haya kwenye kamati zenu mnavyopangana huko au hayo yakoje?
Sisi hamna, kwa sababu yani kwanza unapopangwa kwenye kamati, kwa mfano mimi si ndo nina kamati yangu ya mfuko wa jimbo, umeelewa eh?
Mm. Mm.
Ndio mwenyekiti wa mfuko wa jimbo, lakini ni kamati kabisa.
Naam.
Mimi nimepangiwa tu. Mstahiki meya anakaa, anaangalia, anapanga zile kamati.
Na hata kama atawapanga kidini, yani anawapangaje? Kwa sababu hatuko sawa sawa, Wakristo na Waislamu na wengine mda hata hatujui dini zao, maana tujai waona kanisani wala misikiti.
Mm. Ndio. Kila mtu ana dini yake.
Kila mtu anakuwa ana dini yake.
Mm.
Kwa hiyo yani, kwanza dini tunakwenda tunakutana Jumapili, ndio tunajua na sisi ni Wakristo.
Mm. Mm.
Alafu Waislamu wenzetu wanakutana Ijumaa, wanajua nao ni nini?
Ni Wakristo, ni Waislamu ya.
Ni Waislamu. Na nchi imeweka utaratibu kuendesha mambo ya Kiislamu, kuendesha mambo ya nini? Ya Kikristo. Na wapagani nao wana taratibu zao.
Mm.
Nchi hii haina dini, ila watu wake wana dini.
Mm. Sawa sawa.
Ndio maana mifumo yetu inaruhusu hicho kitu. Lakini huwezi kuchukua mfumo wa dini ukauleta kwenye kuendesha. Unafanyaje? Yaani mimi mbunge leo hii, mimi ndio Madam Jessica, nikachukua Ukristo ni utumie ubunge kwa Ukristo, haiwezekani.
Mm. Mm.
Yaani mimi ni mbunge, ninapokuwa na mbunge nina majukumu yanayotakiwa kufanya mambo kama mbunge, na nimeainishwa kisheria.
Ndio. Kwa hiyo mambo hayo hayapo.
Mambo hayo hayapo, na kama yapo chini chini, yao ndo akili za watu kama wale daladala wanaowasumbua nani, bajaji wanaosumbua daladala au daladala wanaosumbua.
Eh.
Na sisi hayo mambo hatuyaangalii, ila kama kiongozi wa kisiasa lazima ujue hivyo vitu vipo, na hiyo ni vita ambayo miaka yote ipo, hadi kuanzia Mwalimu nimeelezea hapa alivyoendelea kupambana nayo.
Ndio. Yeah. Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo wengine pia ni kukosa hoja.
Mm.
Yaani ukiona sasa unaitoa hoja ya halmashauri unaipeleka kanisani, umekosa hoja.
Mm.
Na viongozi wetu wa dini mimi nawashukuru sana, wengi wao wana uelewa mkubwa sana.
Mm.
Na ndio maana Mungu kafanya kuwa viongozi wa dini.
Mm. Mm.
Ukianza kwenda kulialia unapeleka hoja zako za hivyo kuleta nchi kwenye udini, wengi watakwambia hapana, mnatakiwa msifanye hivyo, mnatakiwa muende.
Okay. Hiyo changamoto nyingine.
Mimi nilikuwa nagombea, nikupe mfano wangu binafsi, nilikuwa nagombea hapa udiwani hapa Kitanzini Miomboni.
Mm. Ndio.
Wakati ule 90% ya wakazi wa Kitanzini ni Waislamu na mimi nilikuwa ni Mkristo.
Sawa sawa. Mm.
Mashehe ndio walikuwa wanasimama na kusema sasa hivi tunatafuta diwani, hatutafuti hajati, hatutafuti mtu wa kuongoza ibada.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nina imani kubwa sana na viongozi wa dini.
Mm.
Wao huwa wanalikemea sana hilo jambo.
Okay.